Shikamoni wakina mama, wakina baba, habari za saizi? Well, mtaniwia radhi kwa kusema wakina baba habari za saizi, kwani sote tumezaliwa na mwanamke, ina maana yeye ndiye mkubwa. Aliyeumbwa katika dunia hii hayupo, sote tumezaliwa na mwanamke. Well, sijui tunaanza na somo la leo ama changamoto? Changamoto. Tuanze na somo moja, somo la asubuhi. This is something. Naomba umakini, jirani asikusumbue, ili twende sambamba. Kuelewa ni mchakato. Ndio maana mliona mwishoni mwa somo asubuhi. Asante. Zote mbili. Okay. Mwishoni mwa somo nilisema kama tumekuumiza usituie radhi, kwani hatuko kwenye TV kuburudisha, bali kuongea kweli na kuwajenga watu. Kwa niaba ya Mungu ndo tunaongea hapo. Tukiwa tunawafurahisha watu wote, ina maana tutamkosea Mungu. Kuna mipango ya dunia na mipango awali, mipango tuliyokuta hapa na mipango ambayo tumetengeneza kwa sababu ya changamoto. Ingekuwa enzi za zamani tusingechelewa hapa, kwani nisingekuja na drive, ningekuja na tembea. Ina maana ningekuwa nimeondoka nyumbani labda jana au leo asubuhi tu baada ya Chomoza naanza kuja. Lakini kwa sababu ya gari unakutana na foleni, unwillingly unachelewa. Kwa kadri tulivyokuwa tunarahisisha maisha, ndio maisha yanazidi kuwa magumu. Kuna tofauti kimtazamo kati ya mwanaume na mwanamke, tuko tofauti. Hasa mfumo wa dunia wenyewe unaashiria kabisa mwanaume ni nani na mwanamke ni nani. Ukikosea nafasi yako utaanza kusurvive, utaanza kujiokoa na maisha badala ya kuishi. Tusingehangaika kusema watoto ni wa baba pia, inabidi wakae kwa baba yao, sio kwa mama tu. Sio kwa baba tu, sorry, lakini inabidi wakae na mama. Huyo baba hafai, inabidi nikae nao. Lakini inabidi uulize swali kwa wale ambao wameshawahi kaa na watoto. Amekaa na watoto, ana miaka 40 tangia akae na watoto, na yeye ametimiza 60. Hata kushauri ufanye kama unavyotaka kufanya ukiwa mwanamke. Watoto hawawi mzigo kwa baba, lakini wanaweza wakawa mzigo kwa mama, kwani roho ya mama, moyo wa mama umejaa compassion, umejaa huruma. Huruma ule unamnyanyasa mwanamke. Hapo tunaongelea watu ambao walikuwa na previous relationship, na ni vigumu katika kizazi hichi kupata mwanamke ambaye hajawahi kuwa na previous. Zamani wanawake walikuwa bikira, mwanaume naye bikira, wanakutana wanaanza maisha wawili tu. Lakini sasa hivi utakuta alikuwa na boyfriends, girlfriends kwa wingi tu. Mnapounganika sasa kuna changamoto, kwani tendo la ndoa ndo ndoa. Ukitembea na mwanaume mwanamke una ndoa naye, ila sio halali. Mwanaume tu ndio anakuaga hana ndoa, kwa sababu mwili wake asilia uko nje, penis iko nje, lakini vagina ni ndani. Mtanisamee, hapa tuko ukumbini, sio kwenye TV. Tutataja kwa Kiingereza kwa sababu kwa Kiswahili haifai. Sijui lugha zetu zina matatizo. Ukitaja kwa lugha ya kwetu unafikiri labda umetukana, kumbe ni kweli, ni jina tu. Sasa walichaguaje? Mwili wa mwanamke ndo nyumba na ndoa iko kwake. Mwanaume anafanya mapenzi, tendo la ndoa kwa nafsi. Mwanaume anafanya tendo la ndoa kwa pleasure. Tuko tofauti kabisa. Na ndio maana kina baba mlioko hapa, usimchukulie mke wako for granted kwamba unafanya tu sex basi inatosha. Atakupa negative energy, kwa sababu umeme wa kuendeleza maisha ya ubongo wa mwanaume ni wakati wa tendo la ndoa. Maybe you didn't know, now you do. Tendo la ndoa ni transmission ya energy. Mwanamke anayenyanyaswa na mwanaume, mume wake hataendelea kimaisha, atakuwa kichaa 50%.
Anaweza kaa na magari, ana nyumba, lakini mwenyewe anakuwa kama ashachanganyikiwa. Akifika kwenye baa anakunywa ovyo ovyo, akirudi huko kama kichaa, ajui kwamba mwanamke yule ana masikitiko makali, na yeye anakwenda kuipatika pale ili apate umeme. Umeme anaopata ni hasi, ubongo unazuiliwa kuendelea. Usidharau kitengo hicho. Sisi sote hapa ni zao la ngono. Ina maana umeme uko pale unaoweza kugenerate uzima na maisha ya wanadamu katika mwili. Mtoto anatunzwa na mama, lakini ni wa baba yake, kwani mwanamke ana XX kama chromosomes, hawezi akazaa peke yake. Mwanamke anahitaji mtu ambaye anabeba X and Y kibiolojia, ambayo inapatikana katika spermatozoa. Mwanaume anapo release mbegu yake, mwanamke ana conceive sasa kwa XX zake mbili, na ndicho kinachoashiriwa kwa tabia. Ni vigumu wanawake kukubaliana. Kama tulivyo hapa, ningekuwa mwanamke, wanawake ndio wangekuwa critics number 1. Na kama ulivyo hapa mwanamama, unajua kabisa ukimwona mwanamke MC unaanza kumchambua kidogo kidogo moyoni, utasema lakini unamwangalia akiongea sana, vipi we, vipi? Mwanamke tu hawezi akamkubali mwingine, kwani mwanamke ni yeye tu ndiye aliyepo, ila wanaume wapo wanatafuta pa kupanda mbegu. Anaye determine sex ya mtoto ni baba. Mtoto akizaliwa anabeba jina la baba. Tatizo linatokea wapi? Sio katika watoto, tatizo linatokea kwa ndoa. Ndoa za sasa hivi ni ndoa za utapeli, tunatapeliana, ni feki. Mtu anaingia katika ndoa mguu mmoja ndani mwingine nje, anaingia na contingencies, yani na plan B nyingi, kwamba in case it doesn't work tafanya hiki, in case tafanya hiki. Kwa nini imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba ukimpata mwanamke ni zawadi kutoka kwa Mungu? Kwani mwanamke anamuongezea mwanaume uzito, kwa sababu mwanaume katika familia yake anapoondoka anachukua mwanamke, sasa anakuwa na uwingi. Mwanamke anaingiaga katika familia ya mume, lakini sasa hivi wanawake hawaingii wengi. Hapa tuliopo, mwanawake una jina la familia ya mume wako, umetunza jina la kwenu. Yote ni contingencies. Plan B in case it doesn't work. Na ndilo somo la leo, tunaongelea masuala ya decision making, the process of decision making. Tunaongea kama wataalamu na wenye experience, kwa sababu tumepata neema ya kupita nchi 39 kiutafiti. Ina maana tunajua mila na desturi za watu tofauti tofauti, sio vyeti tu. Hapa tuongelee vyeti, ni connectivity na universe. Ndio maana nakusii uliyekuja hapa leo, kwanza nakupongeza kwa dhati na wasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwangu. Pale tulisahau kwa sababu ya speed ya Brother Sam. So somo la leo litakuwa na link na somo la asubuhi. Tumerudi kusema tatizo kubwa ni katika ndoa, kwa sababu watu wawili hawaunganiki hasa kuwa moja, viumbe viwili hivyo, kila mmoja anakuwa na contingency, na tatizo kubwa ni katika hamasa inayoendelea mtaani huko kuhusu mwanamke. Vita vikali ni kuhakikisha mwanamke anaenda chini, kwani mwanamke asiposimama dunia hakuna mtu. Baba oye, baba oye! Mwanamke asiposimama dunia hakuna mtu. Sasa kampeni inayoenda nje inasema mwanamke ni mdhaifu, inabidi atetewe. Kuna vyama vya kuwatetea wanawake, hakuna chama cha kuwatetea wanaume. Mwanamke ana develop concept ndani ya ubongo wake, mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge, nanyanyaswa, nateseka, wanaume wananionea. Wanaoendeleza kampeni hiyo ni mpango wenyewe kabisa wa kishetani, lakini hauongelewi. Mwanaume ana kani, lakini mwanamke ana nguvu. Sisi tuna misuli, Unaweza ukarusha ngumi na kadhalika, lakini nguvu yenyewe hatuna bayana, hatuna pumzi sawa na mwanamke. Nguvu ndio pumzi. Mwanaume ukikojoa tu wakati wa tendo la ndoa unahema, lakini mwanamke anaweza akakojoa mara ya kwanza 3, 4, 5, 6, yupo. Wamama oye, hongereni sana.